Yanaashiria mfungo kwa Wakristo. So then katika maisha yetu wakati wa Kwaresma ni wakati wa kurudi ndani ya moyo wako, utafakari uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Mara nyingi wale ambao wako barabarani wanaendesha magari ama ni abiria ama wanatembea ama wako kwa pikipiki, wanaenda mahali ambapo hawajui. Hizi siku zetu watu wanapenda kutumia Google Map. Google Map. Unaandika natoka Bungoma naenda Makunga. Kwa hivyo Google Map inakupeleka inakupeleka mpaka penye inafikiria hapo umefika Makunga. Wakati mwingine ikikupoteza utaona kwamba umeharibu muda sana. So mara nyingine tunapotembea kuna wakati ambapo unapotea njia. Unatafuta signpost ya tuseme Nabiswa. Unatafuta Nabiswa hii nasikia iko hapa. Unatafuta hiyo signpost, unajipata umeenda Ndivisi, unajipata umerudi, umefika tena unasomewa Kibisi, kumbe Nabiswa signpost waling'oa wakitengeneza barabara haiko. Na kwa hivyo umepotea, umepotea sana. Roho yako inakasirika. Una struggle, una struggle, unarudi tena unaambiwa sasa fuata hii njia utafika. Kama ulikuwa unaenda mazishi, unafika umepotea. Kama kuna yule ambaye alikuwa anakuja misa yangu ya nyumbani mwaka uliopita, akafika Bumala, badala ya kuenda Bunyala, akashika njia ya Ujaluoni kidogo afike huko Kisumu. Akaambiwa hapo uko Ujaluoni, hata watu hawajui sasa chenye anasema. Kwa tena gari. Alifika saa 10, sherehe ilishaisha, zawadi zilishapeanwa, akasema nikue. So katika maisha yetu kuna wakati ambapo unaweza potea, mara nyingi inaweza kukasirisha roho yako, ukaonekana ni kama umeharibu muda. Maisha yetu ya imani pia inakuwa hivyo. Kuna wakati ambapo unaweza jipata umeingia msitu, wakati mwingine uko kwa rough road ya imani, wakati mwingine uko kwa lami. Kila mmoja wetu anajua pale ambapo yuko, either uko kwa lami ama uko kwa maram ama uko kwa mashimo mashimo ama umeingia kwa kichaka. Huko kwetu tunasema uingire bengele, umeingia kwa vichaka vyenye vinakupoteza. Unafaa uelewe ni nini ambacho kinahitajika kwako. Kama uko kwa lami ya imani, endelea kujishikilia pale, usitoke nje ya hiyo lami. Kama uko kwa rough road ya maisha yako ya imani, kwamba kuna mshike mshike, hauwezi kimbia na ile speed ambayo inahitajika kwa imani, unafanya bidii kwamba ukaweze kupanda juu ya lami. Kama uko kwa njia ya mashimo, kwa hivyo speed yako iko slow kabisa kwa imani, unaomba Mungu kwamba pia akaweze kukuondoa katika hayo mashimo. Na kama uko kwa kichaka na giza la kule kichakani, umepotea barabara, unajaribu hata Google Map hakuna network. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kujaribu kwa Mkristo kuturudisha wapi? Kwa lami ya imani, ili nikaweze kutembea mahali ambapo ni soft, mahali ambapo siwezi jigonga gonga. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, baada ya Adamu kutenda yasiyo mazuri machoni pa Mungu, aliitwa na Mungu na akaulizwa swali. Wale ambao wako nje waingie. Adamu, uko wapi? Uko wapi? Adamu hakusema penye ako, alisema niko uchi. Hakusema penye ako. Kuna wakati ambapo unaweza kuwa kwa kichaka cha imani, uko wapi, ukashindwa kumjibu.
Kwa maana wewe mwenyewe unajua mahali ambapo hauko, penye mahali ambapo uko sio penye Mungu anatarajia uwe. Unakumbuka Adamu alitoroka akasimama mwisho mwisho wa shamba la Edeni. Ndio maana Mungu anapokuja kutembea katika shamba la Edeni anamuuliza, uko wapi? Mbona umetoka mahali ambapo unafaa ukue, umeingia katika kichaka? Hakujibu hilo swali. Sisi kipindi hiki cha Kwaresma tunaulizwa, uko wapi? Uko wapi? Ninaulizwa kimaisha ya kiroho, niko wapi? Katika maisha ya maadili, my spiritual life and moral life, maisha ya maadili, je, niko wapi? Penye niko kiroho, penye niko kimwili, je, panampendeza Mwenyezi Mungu? Leo Yoeli, Nabii Yoeli katika somo hili anawaambia watu wakaweze kurarua mioyo yao, wala sio nini? Mavazi. Rarueni mioyo yenu, wala sio mavazi yenu, kwa kulia na kuomboleza. Yoeli anaelewa chenye anasema kwamba kitambo wakati wa Yona alipotumwa katika mji wa Ninawi kutoa maonyo, watu wa Ninawi walimsikiliza na wakiongozwa na mfalme. Kwa sababu ya punishment ya Mungu ambayo ilikuwa inakuja, hao watu walirarua mavazi yao waliokuwa nayo, wakachukua mavazi ya magunia wakavaa sackcloth, magunia, wakaenda wakajiangusha katika majivu ama wakajitupia tupia majivu kama ishara ya toba, kama ishara ya toba. Watu hawa Mungu alipendezwa na hicho kitendo chao cha kufanya toba, na kisha akawahurumia, akawasamea, akatoa ile punishment ambayo alikuwa ameamua juu yao. Na kwa hivyo Yoeli sasa anaita watu kwa mwito mpya kwamba msirarue mavazi yenu, rarueni mioyo, rarueni mioyo kwa kulia na kuomboleza. Anasema Yoeli, mnirudie kwa moyo wenu wote kwa kufunga na kulia na kuomboleza. Irarueni mioyo yenu, sio mavazi yenu. Mrudieni Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ni mpole na mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema.